Mama, mimi nimekuelewa. Unajua mimi nimekuja, nimerudi kutoka safari. Nimekuja sijategemea kwa haya niliyoyakuta. Kama unavyomuona Raji hali yake, na Lole sijui yuko wapi. Kiukweli sina pa kushika. Kwa hiyo wakati najitafuta hapa ili niweze kupata chumba hata kimoja ili niweze kukaa na mwanangu Raji. Ombi langu unipe angalau mwezi huu mmoja, panapo majaliwa ya Mwenyezi Mungu, katika hizi siku kadhaa ambazo nitakazokuwepo hapa, basi ikifika huo ndani ya mwezi mmoja na mimi nipate angalau kihatua cha kwenda kupanga chumba ili niweze kukuachia nyumba yako hii.
Mwezi mmoja wote huo. Mwezi mmoja wakati unafanya nini humu ndani? Kwani si hata wiki moja ni kubwa sana inatosha?
Ni kweli kwa upande wako hata wiki ni kubwa, lakini kiupande wangu mimi hata huo mwezi wenyewe nauona ni mdogo kiukweli kabisa, kwa hali niliyoikuta na jinsi nilivyo. Na kuomba mamangu,
Kwa hiyo unataka kuniambia huo mwezi mmoja nitakaokupa mimi niendelee kumlea mwanao? Kwa sababu nimemlea huyo mwanamke wako tangu alivyoondoka ni siku 3 sasa. Nimemlea mimi. Hata hivyo nina roho ngumu sana. Nina huruma sana. Kwa hiyo tena mwezi mmoja tena niendelee kumlea mimi? Au wewe utabaki humu ndani umlee mwanao? Yaani kama utaona utabaki humu ndani mwezi mmoja, naomba usitoke humu ndani, mlee mwanao. Mimi siwezi kuzoa nya ya mtu kila siku, sitaki.
mimi nafikiri kwamba nilijisahau tu kukupa hongera, lakini kiukweli sijui nikuzungumzie vipi. Ni mwanamke wa pekee ambaye umeweza kukaa na mtoto mgonjwa kiasi hichi na ukavumilia ndani ya hizo siku tatu mamake hayupo. Na kuhusu swala la kukaa na huyu Raji, mamake mdogo yupo, wakati mimi niko na mama yake kidogo, na mimi nikawa katafuta, wanasema ni mchepuko. Kwa hiyo kwa haya maumivu ambayo niliyoyapata kiukweli ilikuwa yani mimi sikuwa hivi, nilikonda kama moja. Nimepata faraja baada ya kumpata huyu mama mdogo. Unavyojua mamake ni mtu wa kelele, yaani ukija ndani ni mahakamani, ukienda nje ni polisi, huna sehemu ya kuiweka roho yako. Nikaamua tu kuchukua huyu angalau afariji moyo wangu, na mimi kidogo kamwili ndo kamekuja hivyo unavyokaona. Kwa hiyo kuhusu swala la huyo mamake mdogo ataweza kumlea mpaka huo mwezi utakapofikia, sisi tutaondoka.
Ah? Humu ndani mwangu tena? Ina maana unazidi kuongeza ukoo. Leo mamake mdogo, kesho atakuja bibi yake. Humu ndani mwangu. Jamani hapana. Nimekuhifadhi wewe na mwanao. Na mtu mwingine tena? Ah, haiwezekani bwana wewe.
Tafadhali nakuomba mama.
Nimekuelewa. Ila mwezi ni mmoja kamili. Mimi mambo yangu ya kizungu. Na leo tunavyozungumza nimeanza kuhesabu. Ni siku ya kwanza. Bado siku 29. Na bahati nzuri leo ni tarehe 1. Ikifika tarehe 30 nisiwaone humu ndani wala harufu yenu kuisikia. Nyumba ni ya kwangu. Na naomba humu ndani mnavokaa mbaki kuwa kama wageni tu na mimi mama mwenye nyumba. Kwa hiyo naomba msinipande kichwani wala msinitawale kwenye nyumba yangu. Si unanielewa?
Mamangu, mimi nimekuelewa. Mimi ni mtu mzima na nimuelewa. Kwa hiyo mimi nafikiri hakuna kikwazo chochote kitakachotokea hapo mbele. Na mwenzangu naye pia nitamuelewesha na tutaishi tu vizuri mamangu. Nashukuru, asante. Raji.
Tony. Maya,
Yes.
unajua kuna maswali mengine mtu unajiuliza lakini hauwezi kupata majibu hadi umfuate mwenye majibu akupe majibu ndio ufahamu majibu. Mara ya mwisho tulikaa mimi na wewe tukajadiliana, japokuwa kama tulitofautiana kidogo Kiswahili, pale nilipokuambia mtoto anahitajika afanyiwe maombi aidha kanisani au msikitini. Ulikataa kata kata, ukasema haiwezekani, mwanao nataka umpeleke katika hospitali kubwa kwa madaktari maprofessional ili wamwangalie zaidi. Nikakwambia okay, it's fine, wewe ndo mwenye mtoto, utakachoamua sawa. Sasa leo from nowhere anashangaa yule sijui ni mganga, sijui ni shehe, sijui ni ostazi, simwelewelewi amekuja hapa nani na umemtoa wapi yule?
Stop it. Kuzungumza habari ya uganga nyumbani kwangu. Mimi siamini katika mambo ya waganga. Ushanifahamu uzuri? Yaani siamini katika waganga. Yule ni shehe. Na yule shehe mimi nimemkuta mtandaoni. Alikuwa anaombea watu. Na baadhi ya watu walikuwa wanatoa ushuhuda. Kwa hiyo nilichokifanya mimi, nilichukua namba zake, nikafanya mawasiliano naye, ndio maana ukaja mkamkuta nyumbani kwangu. Lakini pia kabla ya yote, huo ndio ushauri nilioamua kuufuata kutoka kwako. Kwa sababu nakumbuka last time ulinishauri kwamba twende msikitini au kanisani, mtoto akafanyiwe maombi. Sasa nilikaa nikawaza, kweli vile ulivyosema kwamba daktari na madaktari ni hao hao. Daktari aliyotoa majibu yale ndio majibu nitakayoenda kupata kwa madaktari wengine. Kwa hiyo nikaona kweli, kwa nini siamini katika Mungu? Na katika Mungu pia hutumia binadamu. Nilichokifanya ndo nilichokiamua kwenda kumtafuta huyo shehe, na shehe mwenyewe katika pitapita zangu wakati nilikuwa na barizi mtandaoni nikamkuta. Ndo nikaamua kufanya kama vile ulivyokuja ukakuta yuko hapa nyumbani anamwombea mtoto.
Maya. Oh, sorry, Madam Maya. Unajua ni msomi sana. Na siku zote tunasema kwamba elimu hufuta ujinga. Elimu hukupa mwanga kuona mbele, kujua ili linafaa, ili halifai. Eh? Unachanganua ukiangalia unajua kabisa ile pale nyeusi, ile nyekundu, ile ya bluu, ile nyeupe. Lakini nashangaa Madam Maya, wewe na usomi wako wote umeshindwa kuchanganua kwamba hiki kinafaa au hiki hakifai. Unachukua mtu mtandaoni. Hivi nikikwambia wale wa mitandaoni watu wa ushuhuda waga wanapangwa tu, wanaandaliwa, bwana utasema mimi nimefanikiwa, nilikuwa kilema natembea. Unaweza kuamini au unakataa? Au wewe ulishawahi kupeleka mtu wako kule ni mgonjwa akaombewa akapona, ili ukawa na uhakika na ushuhuda wako?
Niko makini sana kuliko unavyofikiria. Na hayo ninayofanya sio kwamba nimebahatisha. Ukisema kwamba naamini mambo ya mtandaoni, sasa hivi utandawazi ni mkubwa. Mambo mengi tunafanya kupitia utandawazi. So hilo mimi kwangu sikuona kwamba ni tatizo, na unavyosema kwamba msomi, ya msomi. Na kama ni msomi ndio maana mimi nimekwambia siamini katika waganga. Nimeamua kufanya kitu kama hicho kwa sababu tunaamini katika Mungu, na mimi nimefanya kitu kama hicho.
Madam, hapa sisi hatubishani wala hatugombani. Tuna lengo hili moja, kuhakikisha Tony anakaa sawa, anarejea katika hali yake ya kawaida, na ndio maana tunashauriana. Lakini nikwambie tu madam, haya mafuta ni kwa ajili ya kuchua sehemu unazopata maumivu.
Si wewe soma soma na si yanajieleza kabisa huko. Eh? Tony shida yake kubwa ni kuchanganyikiwa alikochanganyikiwa. Sio maumivu ambayo kayapata. Ungejiuliza mara mbili, unamtibu maumivu au unatibu kichaa alichokuwa nacho kiishi awe na akili yake timamu.
Na kujibu, hayo ni mafuta ambayo yameombewa. Wewe umechukulia kinyume kabisa kwamba sijui kuchua, sijui kufanya nini, lakini yameombewa. Kuna dua ndani yake. Ninavyomchua, zile dua zinapenya kwenye mishipa.
Yule shehe wako mimi nikimwangalia ni tapeli tapeli tu, yani macho juu juu tu, anaangalia pesa tu. Madam Maya, usipokuwa makini, usipokuwa mwerevu, utapoteza pesa nyingi sana na kijana wako Tony hatakaa sawa sawa. Kuwa makini, kuwa makini sana. Ndio maana nikakwambia twende kanisani au msikitini tukamwombee, sio utafute shehe mtandaoni umlete nyumbani amwombee mwanao. Kuwa makini katika hilo ninalokwambia, nina uzoefu nalo, najua hili baya ili zuri. Kuwa makini madam.
Yaani wewe kila siku ubishi tu ndo kitu unajua. Hakuna kitu mimi ambacho nakushauri ukaona kwamba hichi kitu kinafaa. Wewe ukija ni wakupinga, ni wakupinga. Wewe mwenyewe unanishauri alafu mimi nakusikiliza. Mwisho wa siku tena nikifanya, kwa nini umefanya? Mimi ndio nimeamua kufanya. Mtoto ni wangu, matatizo ni yake. Nitahangaika, nilishasema nitatumia pesa zangu, muda wangu, kila kitu mpaka mtoto wangu apone. Mimi nikiambiwa tu kwamba hichi kinamtibu mtoto, mimi nafanya. Kama ombe naomba. Kafanya hivi, lakini siamini katika uganga. Hayo mengine yote nitafanya. Dua zote nitazifanya, lakini si katika uganga. Na mwanangu atapona kwa uwezo wake Mwenyezi Mungu.
Wewe mtoto, mbona una visa wewe? Kwani unanitafuta nini wewe? Wewe unanitafutia sababu eh? Kilichokutoa huko nje kitu gani? Nimekuweka huko ndani. Usitoke nje utanitilia aibu, utanizalilisha. Umetoka nje, mradi utoke nje kule tena watu wajue mimi nafuga misukule huko ndani. Si ndio? Hivi una shida gani wewe? Una matatizo gani wewe? Nilikwambia usitoke nje, si ndivyo? Kilichokutoa nje? Wewe nitakuja nikuzibue wewe, nitakuja nikupige wewe. Yaani wewe ningejua wewe, ningekupeperusha kama nilivyompeperusha mama yako. Yaani singekuona humu ndani tena. Lakini mama yako kaondoka, kanitelekezea wewe. Unakunya, unafanya mambo yako ya ajabu. Mimi nimekuwa kama mfanyakazi wenu kwa sababu gani wewe? Wewe nitakuja nikuzibue wewe. Wewe na nani mjui vizuri. Hebu twende ndani.
Vipi unataka mnyonyesole huyo mtoto? Kwa sababu gani? Tatizo nini kwani?
Kwani upo?
Nipo.
Haya, ulikuwa wapi siku zote tatu?
Nipo tu kwenye matembezi.
Jamani, mimi najua ndio ushaondoka. Ndio ukaamua umtelekeze mwanao.
Siwezi kumkimbia mwanangu hata siku moja.
Na unajua kabisa kwamba ni mwenda wazimu. Anajinyea, anafanya vitu vya ajabu, nafanya kuita watu wamsafishe, nalipa hela yangu. Utanirudishia hiyo hela?
Mungu atakulipa.
Yaani una matatizo sana. Hivi wewe? Wewe, bahati yako mamako karudi. Haya shoga yangu, nguo za mwanao ziko kule. Kanyea ziko kule store. Ukitaka ufue, ukitaka usifue utajua mwenyewe.
Wow. Jamani, kunywa utapona mwanangu, mashallah. Usiteme Tony, kunywa baba yangu, kunywa. Kwani unatema? Mbona mwanzo umekunywa vizuri tu?
Hapana madam, usimpe. Maya, usimlazimishe kumpa mtoto kitu ambacho hakitaki. Sawa? Ukiona anakataa, anatema, basi ana sababu zake za msingi. Tafadhali.
Sasa mimi nifanyeje? Maana nahisi kila ninachokifanya kwangu kinakuwa hakifai. Dawa hii ya kunywa tena kwamba nisimlazimishe. Dawa aliyokuwa nampaka tena mnaniambia kwamba nisimpake. Sasa mwanangu atapona katika njia gani lakini jamani?
Ah, madam, si dawa hiyo, si ndio? Na kama umeona anakataa kabisa haitaki. Labda wewe ushawahi kuonja dawa kama ina ladha gani au iko vipi?
Dawa alishakunywa nyingi, lakini hakutema, ila alikuwa anakunja sura.
Sasa hiyo ni dawa, na kazi ya dawa ni kutibu na kuponyesha. Waga haizuru, si ndio? Sasa hebu jaribu kidogo wewe kuonja uone iko vipi. Labda unaweza kujua kwa nini mtoto akikunywa hiyo dawa. Umeona ilivyokubadilisha sura, si ndio? Wewe umelamba kidogo tu, lakini sura umekuwa kama mzee wa miaka 75. Sasa wewe una akili zako timamu, huyu hana akili, lakini kuna vitu anahisi. Unafikiri kuna nini ndani yake hapo?
Sasa niachane na hii dawa, nimpe kitu gani labda kwa mfano? Na dawa kazi yake, hakuna dawa ndio maana imeitwa dawa ikawa tamu. Dawa zote huwa ni chungu. Sema tu zimezidiana. Kuna ambazo ni pole, kuna ambazo ni kali. Na wewe umeshasema kwamba kipindi cha nyuma alikuwa anatumia dawa, alikuwa katika hali gani? Kama hivi mimi nilivyokunja sura. Ila sasa hivi anatema kutokana na matatizo aliyokuwa nayo ni zaidi alivyokuwa mzima. Sasa mimi nitafanya nini jamani? Dawa akitumia hazifai. Nikimpaka hafai. Mimi mwanangu ataponaje jamani?
Madam Maya, nacheka sio kama nakudharau, ila unanifurahisha. Hakuna dawa tamu. Asali ni dawa, sio dawa. Zile dawa wanazopewa watoto za kifua, zile za maji, tamu sio tamu? Nazo dawa, si ndio? Eh? Labda nikwambie tu, najua unachokifikiria, najua unachowaza, nafahamu fika wakati gani unapitia sasa hivi kutokana na hali ya mtoto wako. Unachokifikiria wewe, unachowaza wewe, na mimi nawaza hicho hicho. Na ndio maana toka mwanzo nilikuwa bega kwa bega na wewe katika kumtafuta Tony. Tumempata, japo tumempata katika hali ambayo hatukutarajia kumkuta nayo, lakini tupambane. Lengo letu ni moja tu, tuhakikishe Tony anarejea katika hali yake ya kawaida. Ila angalizo, sio kila unachoambiwa hiki kinafaa dawa kwa mtoto wako unampa, ile inafaa dawa unampa, hiki kinafaa si unampa. Madam, kwa makini sana katika hilo. Baada ya kumtibu mtoto wako, kumponyesha, usipoangalia utazidi kumwongezea matatizo.
Sasa mimi nifanyeje? Maana na wewe umekuwa kama vile unanisusia susia sasa hivi, ni hakuna ambacho tunaongea tukafika tamati. Hakuna ninachokifanya kikawa na heri. Kila ninalolifanya unaniambia nitajua mwenyewe. Sasa mimi nitabaki na nani? Wewe ambaye nakutegemea unaweza kunisaidia kwa hili. Unanieleza maneno yani kama vile ushachoka na wewe. Mume kaniacha. Wewe unajua kabisa tatizo ni huyu mtoto. Ulikuwa na mimi hatua kwa hatua, bega kwa bega. Lakini sasa naona kama vile sura yako imebadilika kwangu. Nashindwa hata kuelewa.
Madam, mimi sijakutenga wala sijakuacha bado, vinginevyo nilikuwa nishaondoka katika nyumba yako nimerudi nyumbani kwangu. Ila ukinisikiliza, ukifuata kile ambacho nakwambia, amini kabisa, kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu aliumba mbingu na ardhi, basi Tony atarejea katika hali yake ya kawaida.
Mungu wangu,